Vumilia, vumilia, Mola atakulipia. Vumilia, vumilia mitihani ya dunia.
Bodaboda imekuja au mtu aja na bodaboda? Mimi nimesema tu.
Hamna, wanataka umoja.
Mimi bwana wewe, unakuwa kama mtu wa Sudani. Hadi vitu anacheka. Unacheka cheka nini? Wewe mwambie babako akuolee kama vipi?
Baba ana mpango kuniolea.
Akuolee utulie. Akuolee basi. Manywele uchome.
Subhanallah.
Nini tena baba?
Nini tena?
Nini tena baba? Inna lillahi.
Ina ilaihi rajiun.
Kaka vipi?
Jamila amefariki. Jamila mwanangu.
Sasa imekwaje kwaje?
Adamu. Usikimbilie kulia kama msiba umekuja.
Juzi shemeji, leo tena.
Nyamaza ndo ukubwa huo. Sasa ukilia wote unapita unapataje ufumbuzi?
Wewe asilie vipi bwana? Wewe unasikia habari hiyo unaona kufurahisha hii?
Wewe mbona ulii? Wewe hauna uchungu na jamii?
Acha kunizingua wewe. Sitaki mimi nishabadilika hapa.
Basi.
Watu washaanza kuwa wapole afu unaanza kuleta mambo yako.
Barua hii jamaa imetoka nchini Ujerumani, imepelekwa moja kwa moja katika ubalozi wa Tanzania.
Mjini ule huko huko Ujerumani.
Ewa, huko huko Ujerumani, balozi ya Tanzania ndio wameileta huko hii. Dada Jamila ameuliwa na mzungu wake
Huyo alikuwa anakaa naye.
huyo huyo aliyekuwa anaishi naye, na huyu mzungu viungo vya ndani vya dada Jamila ndivyo amevikatakata. Subhanallah,
Huyo atakuwa gaidi.
wanaenda kuuza, lakini mzungu ameweza kukamatwa na kesi tayari imeshasomwa. Lakini sasa inatakikana sisi twende ubalozi wa Ujerumani hapa tukachukue
Tunaenda kufanya nini sasa huko ubalozi wa Marekani sio Ujerumani?
Vumilia sasa umalize.
waraka zote ambazo za hukumu zilizopitishwa huko, ndio tumeambiwa tukazifuatilie ubalozi wa Ujerumani.
Upuuzi.
Ya Rabbi, ya Rabbi.
Yaani ndugu yetu afe, wamuue sijui huko, afu sisi tukachukua hizo nyaraka sijui Ujerumani sijui kitu gani? Mimi siwezi kufanya huo upuuzi.
Hata kama mnatakiwa kulipwa fidia.
Fidia gani mtu anakuja na boda boda hapo? Sio angekuja ubalozi mzima hapa nyumbani tukae nao pale sebuleni kikao pale na watupe na hizo hela. Sio vitu gani?
Na upara wewe unajua kitu gani? Wewe unajua kitu gani katika masuala ya
Usinifoke,
Alafu huyu sio ndugu
fidia?
usinifoke.
Unajuaje masuala ya fidia?
yake ndio maana anazungumza zungumza hivi huyu.
Majiji, nakuheshimu wewe tu. Nakuheshimu wewe tu. Kwani tunagombana? Baba yenu sikasema sasa hivi hapa tuwe na umoja.
Wewe umoja gani unaoleta? Huna hata uchungu wewe. Sio
Mnalinga na msiba yenu, mimi nakaa kimya.
Naomba mnisikilize.
hata chozi alikutoki alafu unaifanya unaongea ongea unatoa ushauri hapa.
Swale, nyamaza.
Baba, mimi naona hata mimi siendi huko ubalozi wa Ujerumani wala wapi. Nienda kufanya nini? Ndugu yetu tayari baba ameshakufa. Mimi sikioni tena kuanza kuhangaika au ubalozi wa Ujerumani eti muangalie sijui hukumu ilikuwa hivi na hivi hivi na hivi, ameshakufa. Kinachotakikana nadhani baba hapa sisi qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna ilaihi rajiun.
Na hicho ndio cha kusema. Wewe pale
Mnaumia kwa Jamila kuliko mimi.
Huyu ndo analeta vurugu. Mimi ndo maana kwa mimi simpendi huyu, analeta vurugu zake bwana.
Mna maumivu kuliko ninayopata mimi. Mna hisia ya Jamila kuliko mimi.
Ukae utulie tu hapa.
Mna mapenzi kwa Jamila kuliko mimi. Nyinyi ni nani mpaka mnipigie makelele sasa hivi?
Najua moyo wangu unaumia kiasi gani.
Basi kaka, basi.
Najua moyo wangu unatiririka machozi na maumivu kiasi gani. Hii taarifa kwenu inakuwa ni furaha. Hivi Adam anaumia kuliko nyinyi? Kama tumeambiwa kuna hayo makaratasi ya kupata ubalozini, nendeni yafuateni. Swaleh, Fahad, tokeni muende muyafuate.
Baba amemuua ndugu yetu huyo. Tunaenda ubalozi kufanya nini sisi? Tunaenda ubalozi kufanya nini?
Basi mimi angalau mnaniona kama najipendekeza kwenye familia yenu. Nigaiye niende mie. Nakuletea karatasi basi. Na wewe unaonaje?
Afu zikiwa zimetoka hela.
Huyu jamani.
Ngoja ujiteki mbele mbele.
Sawa, najua mimi nini nitafanya. Najua nitafikaje ubalozini au nani nitampeleka ili hizo dokumenti zipatikane, kwa sababu naamini kwamba kuna stahiki yake Jamila. Hukumu imeshatoka. Nchi ambazo zinafuata sheria haziwezi kuacha hili jambo lipite hivi hivi. Tuangalieni nini kilichotoka kwa ajili ya Jamila, hukumu gani iliyotoka. Ni kweli tumeshampoteza Jamila,
Lakini je, hukumu yake sawa?
ndio kitu cha kujua hicho, nini kilichohukumiwa. Kama mtu ameshahukumiwa, hatustahiki hata kujua amehukumiwa nini kwa ajili ya marehemu mpendwa wetu. Niachieni mimi, inshallah najua nini nitafanya.
Bwana Fahadi, mimi nimekuita hapa. Nimemfuatilia mganga kujua alipokimbilia. Nikaambiwa bwana amekimbilia kwao kusini. Ila mpaka sasa hivi vitu ambavyo mimi vinanichanganya, ninachojiuliza kwamba kama yule mganga alikuwa tapeli, kwa nini kaka Rashidi amepona? Na kwa nini anakimbia? Mtu mgonjwa tu ameanza kupona, matibabu amefanya kazi, anakimbia. Yaani mpaka sasa hivi akili yangu haijakaa sawa. Sasa kinachofurahisha hapa ni nini?
Hivi mpaka muda huu bado dhana zako unadhania eti kuwa yule mganga ndo amemponyesha baba?
Sasa ameponaje?
Sasa kama kweli yeye kamponyesha, hivi angekimbia?
Hilo ndo swala ambalo mimi nimekuita hapa tulijadili. Kwa nini amekimbia na mgonjwa tu yaani baadaye kumtibia mgonjwa amepona, yeye anakimbia kwa nini?
Baba mdogo, nikwambie kitu kimoja. Tambua sana, wewe umemkosea kaka yako. Hilo lazima unatakikana ujue. Kaka yako umemkosea kwa vitendo vyote ambavyo tumevifanya. Tambua kaka yako umemkosea.
Sijamkosea peke yangu.
Sawa,
Mimi nimemkosea, wote tumemkosea.
mimi nimemkosea nakubali, lakini acha hilo. Tambua vile vile Mungu umemkosea na mimi Mungu nimemkosea.
Najua.
Nikwambie kitu kimoja baba mdogo, kinachotakikana mimi na wewe twende kwa kaka yako tukamuombe radhi kwa kila kitendo tulichomfanyia. Leo haiwezekani eti katika moja ya kufuru tulioifanya kumpeleka kaka yako makaburini, kaka yako sijui kumvunjia manazi, mambo ambayo ya ajabu ya ajabu ya ajabu. Sisi ni Waislamu, sisi ilikuwa tunatakikana tumrudie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi kinachotakikana kikubwa tungeshikamana na kitu ambacho kinachoitwa subra. Mwenyezi Mungu ametuambia wasta'inu bisabri wassala. Kubwa ilikuwa inatakikana kwanza mimi na wewe tuwe na subra, mimi na wewe. Baada ya hapo tumuelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani amesema wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. Kumbe Allah tayari ametuteremshia kitabu chake kitukufu, ametuteremshia Qur'ani kuwa ni ponyo. Kumbe ndani ya Qur'ani ndani yake kuna ponyo, lakini ponyo hii mimi na wewe tumekaa nayo mbali, mimi na wewe tuliacha kabisa.
Mimi na wewe fikra zetu kabisa zilikuwa kwa waganga. Sasa niweze kukwambia baba, kinachotakikana mimi na wewe turudi kwa Allah, lakini vile vile tukamuombe msamaha
Hayo ndio ya kuongea. Wewe unaongea bwana, unatoa mahaya, unanishuka, yaani kana kwamba mimi ndo nimefanyaga peke yangu, unanishutumu mimi peke yangu.
sote, baba mdogo.
Sema wote hizo hayo sio unanitupia mimi, jitupie na wewe vile vile.
Sawa, tumekosea. Kwa hiyo mimi na wewe natakikana twende kwa kaka yako tukamuombe msamaha.
Sasa lakini sawa, unaenda kumwomba msamaha, lakini sisi tulikuwa tunafanya kwa nia njema kwa ajili yake.
Ni nia njema, nia. Lakini je, kile ambacho tunachokifanya ni chema? Tulichokifanya ni kitu kibaya. Tulichokifanya tumemuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Arshi ya Allah ilikuwa inatetemeka kwa mambo ambayo tumeyafanya. Baba mdogo, nakuomba acha kuangalia eti nia na hadithi zako ulikuwa unatoa innamal a'malu binniyati, kumbe ni upotofu, upotofu tulikuwa tunafanya.
Sasa unajua jina mazoezi yana faida sana.
Kweli?
Yaani nahisi sasa mwili wangu umerelax. Nikifanya mazoezi nahisi kwamba nafanya jambo zuri, baadaye nikitoka hapa najiona kwamba kidogo najiweza.
Simwachie sana atadondoka.
Jichanganye tu. Unajichanganya hivyo. Kweli mazoezi yanasaidia kiafya.
Twende twende twende, damu ina damu ina twende.
Ngoja kwanza. Mazoezi kiafya. Burudani kabisa. Lakini sasa mazoezi bila ushauri wa daktari, inawezekana wewe unaona viungo vinanyooka, kumbe ndo tunavivunja. Ya msingi kweli tunachokifanya kitu cha umuhimu. Uende hospitali, ukienda hospitali wanakupa ushauri wa mazoezi unayotakiwa kufanya, ili mradi kama ukukandakanda, kama ukujuajua, kama ukunyosha viungo, vyote vinakuwa safi. Twende bwana, utapona tu.
Twende tugeuke. Kule mbali.
Mbali lakini tugeuke tupate raundi hii.
Ndio mazoezi. Mbili.
Hii.
Baba, nataka tupige hizi 10.
Mbili.
Twende.
Tuko tunageuka au?
Bado kwanza nyoka. Hapa sasa tunageuka. Mguu huo huo uja huku.
Basi ngoja.
Ujijikane sana utaumia bwana Twaiba.
Twende tena, twende tena Adam. Simu.
Wewe ngoja simu inaita, simu inaita.
Hebu achia.
Naweza mkono wangu tole.
Mtolee simu mfukoni we mjinga nini wewe.
Ah, toa mwenyewe wafanye mazoezi.
Naweza. Kuna pesa ni?
Hamna lolote. Wewe mjinga atadondoka huyo.
Halo. Ndio mimi. Nzuri tu.
Wewe mjinga vizuri.
Ubalozini. Sasa mimi sitoweza kwa sababu mimi ni mgonjwa, yani siwezi chochote, nipo kitandani. Jamila. Kwa hiyo nikija hizo karatasi na saini na hapo hapo ndo tunakuwa tumemaliza au itakuwa nenda rudi? Basi kitako.
Itakomaliza naye.
Basi kesho nikitoka hospitali inshallah nitapita huko kwa ajili ya kuja kusaini alafu kuona. Sawa, hamna tatizo. Inshallah nitakuja. Sasa mshasema lazima mimi, sasa nitafanyaje sasa? Ningekuwa mtu mwingine ningeleta mwakilishi wangu. Hivyo hivyo nitajikongoja inshallah.
Haya, sawa. Haya, asante.
Mrudishe kwangu ka benchi kwako huko.
Yes, simu usitoke na kitu mfukoni.
Sasa wajina. Umeona unaenda kufanya nini?
Wameniita ubalozini kuhusiana na ile issue ya Jamila.
Ah.
Nasema kuna document inatakiwa niende nikasaini.
Tutaenda na mie.
Ah, nimeitwa peke yangu.
Mimi nabaki nje.
Sasa utaendaje baba peke yako?
Mguu wa huko mpige jeki.
Ishakuwa jeki.
Atakumbe nini hiyo?
Mtie kama huko.
Haya, hiyo jeki fanya.
Mzungushe. Tena mbele.
Umekuwa kama mtoto mdogo.
Wewe shika.
Nde nde nde.
Chidi, shika dabi yako.
Waarabu wanasema alkamalu lillah, ukamilifu ni wake yeye tu Allah. Kwa maana binadamu wote sisi ni wapungufu. Baba, nimekufanyia mambo mengi ambayo si ya kuridhisha. Baba, umetulea katika dini. Baba, umetulea katika mafundisho yale ambayo alikuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baba, ulijitahidi sana tupite katika nyenzo, tupite katika njia za wale waja wema, tupite katika njia za masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baba, ulitutaka tupite kama walivyopita salafu salih, lakini baba, mimi nilifuata njia ya sheitani. Baba, nimekukosea sehemu ambayo baba ulikuwa unataka upate nguvu kutoka kwangu, upate msaada kutoka kwangu, lakini mimi nimeshindwa kutoa msaada. Baba, mimi na sheitani ndio nilikuwa nipo pamoja naye masaa 24. Baba, nimeiacha Qur'ani. Baba, nimeziacha mimi hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baba, nimefanya mazito nikiwa namfanyia imamu. Baba, nimefanya mazito. Ya Rabbi. Nimekwenda kwa waganga kwa ajili ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Baba, hakuna madhambi makubwa kama kumshirikisha Allah. Baba, hakuna jambo zito kama kutawakkal kwa Allah. Baba, hasbuna Allah wa ni'mal wakil.
Hasbunallah baba wa ni'mal wakil baba. Allah ndio shafi, lakini mimi baba nilikuwa nipo karibu na shetani baba. Ya Allah. Baba nakuomba nisamehe. Baba nakuomba nisamehe baba, baba nakuomba. Baba, baba namuomba na Allah, nimemkosea mimi baba, baba. Ya Allah, ya Allah. Baba. Mungu, Mungu ya Allah, wewe ndio mwenye kuwasamehe wale ambao wamekukosea ya Allah. Nami narudi kwako ya Allah. Ya Allah, ya Allah, nimekushirikisha ya Allah.
Au umesikia we dereva? Cha kufanya acha tumlete mpaka nje, maana tumfanyishe kidogo mazoezi. Umesikia? Haina haja kunini, subiri hapo hapo, tumfanyisha mazoezi kidogo. Aya. Twende. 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 Aya. Aya. Twende. Aya. Kidogo. Aya. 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 Allah. Allah. Aya. Aya.
Jamani.
Ah, wajina. Yaani ungechelewa tu.
Ah. Niwezi kujielewa. Wazo nimelitoa mwenyewe nijielewe. Tokea. Hata gari mbona umeiweka mbali?
Nilichokiona mimi tuwe tunamfanyisha mazoezi. Ingekuja mpaka hapa ingefanya mazoezi saa ngapi?
Wewe tangulia kwenye gari. Tangulia. Twende, taratibu.
Taratibu. Taratibu. Taratibu.
Vipi tena?
Salamu basi.
Salamu alaykum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Wapi tena mnani? Naona magari yamepaki, mara damu sio anatoka. Hospitali tena? Sasa hospitali kufanya nini? Jamani kaka. Mbona unakuwa kila siku mnagombana swala la hospitalini?
Swale, tafadhali.
Hospitalini tunaenda kwa mka. Basi sawa, mimi niko ndani.
Hebu nani tabia gani sasa? Fahad. Fahad. Hebu acheni kucheka, msimcheke. Mnachotakiwa mumuelimishe na ulitoka huko huko.
Mambo mengine anachekesha. Hata anaishi kwenye ujinga mpaka lini?
Huyu achochoricho chochoricho chochoricho sikatoka huko huko na yeye.
Aje huyo. Mimi nimeacha siku hizi. Hata mtu anakuja ama apate.
Mumfahamishe.
Mnakwenda wapi? Mnakwenda wapi? Wewe jiji naenda kumtupa huyu.
Mumfahamishe.
Huyu anaenda taka kuua huyu.
Ujue baada ya shetani atapitia yule yule.
Anakuja ibilisi. Au sio?
Basi mguu twende nao.
No. Mguu.
Hii inakuwa faster faster.
Sana. Unajua bwana, ingekuwa mtoto wa kike bado yupo duniani, ungenionyesha tu yule mkweo.
Yaani unyanyua nyanyua miguu hiyo iburute.
Kaka angalia kiti. Kaka angalia kiti sio kambwana.
Ajikaze au usogeze kiti? Unamwambia ajikaze.
Kiti angalia kisogee, kisogee nyuma iko.
Subirini kwanza, hapa yanatakiwa fulani, madali kachaka hiki. Ngoja. Pokea. Unanyekanyeka mipombe hiyo. Unakunywa pombe. Ya vizuri wa jina langu. Taratibu unajua wewe.
Punja punja kama hivyo kama samaki.
Hapo bibi umekaa vizuri.
Weka vizuri nguo kote huko nyuma huko. Haya, sasa huu mkono urudisheni nyuma.
Ngoja kuweke mkono huu kwanza hapa. Mkono ule utike wapi?
Nyuma nyuma.
Nimeshika.
Hii shati fulana sijui.
Hapo umekaa sawa baba?
Habari yako wa daktari?
Salamu alaykum.
Ah, bwana. Umemleta kibonge huyu? Ah, anachukua.
Karibuni sana.
Shukrani, jieleze kwa daktari.
Takupiga kibao hicho.
Nikamee twaiba.
Naweza?
Mkono wenyewe mpaka kutokeze mie.
Dokta, tumekuja bwana. Alhamdulillah tumeanza mazoezi. Na hii hali unayoona hii, kwa hayo mazoezi na Mwenyezi Mungu kafungua mwenyewe. Mambo yakijifunga basi Mwenyezi Mungu akitaka kufungua dokta, huwa muda mwingine anatakiwa sababu ndogo tu. Naona Allah kaamua kufungua vile ambavyo vilikuwa vimefungwa kwa wakati huo. Sasa kwenye kufanya mazoezi ukatoka ushauri kwamba isiwe tunalazimishana kwenye mazoezi, kumbe ikawa wanaharibu kwenye viungo. Sasa waji na hapa
Mimi hapa nikamwambiaje? Kwa sababu wewe tunakufanyia mazoezi ya miguu yako, hatuwezi kukufanyia mazoezi ambayo hatujui daktari kashauri vipi. Twende hospitali, atakachotuambia daktari, je, tutakuja tutakifanyia kazi. Ndio maana tukaja hapa utupe ushauri kutokana na maradhi yake, mazoezi gani tuyafanye na kwa kiwango gani?
Maana mara nyingi ilikuwa ni yale ya kutembea, tunazunguka ndani mule, ndo mazoezi makubwa tuliokuwa tunafanya. Miguu inakuwa mizito, lakini kuna muda mwingine ndo inanyanyuka hivyo hivyo, kama vile ananipiga mtama, anaunyanyua mguu, anausogeza mbele. Alhamdulillah, napata kwenda vizuri.
Kwanza hongera sana, manake hata ulipoingia kuona pia unatembea nilistaajabu sana.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu huyo.
Kweli yote ni Mungu, lakini ni vizuri sana kufanya mazoezi na ni jambo zuri sana ambalo mmeamua. Kwanza hongereni kwa hilo.
Asante.
Asante.
Kwa hiyo ni vyema mkawa mnaendeleza mazoezi, lakini usifanye mazoezi kiasi kwamba mpaka ikafikia hali unaumia.
Yaani ukajichochea.
Ukiona maumivu yanakuja, unaacha kwanza.
Kujichosha na kuumia tofauti.
Sawa.
Lakini pia wasiache kukuchua. Ya kukuchua pia inasaidia kunyoosha ile mishipa, na ukipata wasaa siku moja moja, hata alfajiri baada ya kufanya ibada, unaenda zako karibu na ufukwe pia uweze kujifukia na ule mchanga wa ufukweni pia itaweza.
Dokta, tumpeleke mfukweni huyu mzito huyu. Ai, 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 ai. Hiyo kuja wenyewe tunamburuza, tunamchota miguu. Mfukweni.
Ndio kasema daktari,
Tutaenda tutafanyaje na wewe ushauri?
Lakini epuka hivi vyakula pia vya maplastiki kwako sana, tumia vyakula pamoja na matunda na lishe bora, vitakusaidia sana. Hongera sana.
vyakula vya maplastiki.
Ndio nataka kumuuliza vyakula vya plastiki vyakula gani?
Unajua, kutokana na maendeleo yetu siku hizi tunakimbilia sana katika vyakula vya kikemikali. Kwa hiyo kwako haitakuwa vizuri sana, kwa sababu pia itakufanya kudumaa kwa mishipa yako. Kula sana matunda, fanya sana mazoezi, usikithirishe kupitiliza, na Mungu atakufungua zaidi.
Amina.
Amina.
Kwa Kwa hiyo mazoezi tuendelee nayo.
Mazoezi endelea nayo.
Umeona swali yangu imekuwa nzuri.
Kweli.
Maneno mazuri katupa daktari. Sasa hivi tukienda tunafanya mazoezi, tunajua kabisa huu ndio ushauri wa daktari. Mmesikia ni watoto?
Lakini punguza kusema sana, maana wewe katika wakati mwingine maneno yako unaweza ukatukana pia daktari, maana usijui kuongea vizuri.
Wajinangu hapa yote lakini mdomo hajakufa. Kwa nini mimi niseme? Mungu kesho akija akiniziba mdomo, tupateni ushauri kwa daktari.
Alhamdulillah.
Haya, kama unalipa hela lipa kaondoke.
Kuna jingine daktari? Basi inshallah twendeni.
Twende tukupeleke.
Taratibu kaka. Sukumiza na mguu, sukumiza na mguu.
Sasa najua tuna safari yapi?
Tunaenda tunarudi nyumbani.
Kuna wito tumepewa. Tusikataeni wito. Tuliitwa ubalozini.
Wajina, wana unaanza huo ukorofi. Sisi kwanza sisi ndo tunaumia. Alafu fikiria, huyo kama tendo. Mimi nimefanya tendo, ubalozi unaenda kufanyika kama hivi wanataka tufukuzwe.
Hatufukuzwi waji
Soma chuta wenyewe lakini.
na mimi siwezi kukataa wito jamani. Nataka nijue hatma ya mwanangu, hata kama tayari ameshazikwa, hayupo tena dunia, nijue hatma yake.
Kujua hatima ya mwanao, kwanza angalia afya yako.
Sawa.
Unataka kujua hatima ya mwanao wewe mwenyewe bado unaumwa.
Sawa, mimi nishakubali yote hayo, lakini hebu acheni kwanza, twendeni ubalozini.
Chidi, tumpeleke ubalozi.
Ah, mimi sina lengo la kubishana, sisi tunaelekezana.
Sio mnisukume kwamba tumpeleke.
Tukusu hapana baba, hapana.
Pelekeni taratibu.
Hamwezi, niekeni kitako hapa, nitatafuta watu watanipeleka.
Baba mimi nipo, usijali.
Acha hizo, mbona kwa mgonjwa kama unanongwa nongwa.
Sio nongwa, kwani mimi siwezi kupelekwa na watu wengine? Nimewaomba nyinyi, mnataka niwapigie magoti.
Umetuomba je wajibu wetu.
Kama taratibu kaka Fadi.
Basi kama wajibu wenu nipelekeni.
Utaenda mpaka utafika.
Au hivi viatu nivue?
Ah, usivue baba.
Ujivue.
Wenyewe. Usijali.
Twale mwenzetu anakulala huko mtaani.
Twendeni.
Twendeni, si ndugu yako yule. Hapo ndo nimeamini Muislamu ndugu yake Muislamu.
Haya, wewe nipelekeni.
Uko juu hilo kumbe.
Nalijua leo.
Ndio hivyo sasa.
Binadamu kweli si kitu. Mimi Rashid wa kufanywa hivi?
Kawaida hiyo. Mwenzangu Nabii Ayubu, unamjua yule mwenye historia? Kaumwa miaka kibao mpaka akawa anatoka punda hivi mikono.
Tena hivi nifungue mlango, acha maneno wewe.
Mwenyezi Mungu amjalia siku hii moja. Tena huyo alikuwa anaumwa huku anaona wivu.
Kaka Juma ulikula leo kwani?
Wewe shika adabu yako, fungua huko.
Ndio maana wanaume kibega bega. Kama kijiko japata.
Wewe unanianza?
Ungua mlango.
Wewe haya.
Ya ishi kaka.
Wenzako wanafunga mbuzi, we unafunga nywele.
Ndio kwako.
Huyo domo wako huyo.
Tulia mdogo wangu. Ngoja tugeuke.
Kaka Fadi kakupa jina zuri sana.
Ngoja, ngoja. Ngoja.
Haya.
Haya. Haya. Sikiliza, mchote miguu, mchote miguu.
Ni mtoto miguu.
Haya. Sasa je.
Haya. Mpaka mwisho. Nenda naye.
Nahisi kuchanganyikiwa. Au nitakuwa nimerogwa mimi? Sasa kwa nini akimbie? Yaani kitu mimi nachojiuliza, kwa nini akimbie? Mtu mgonjwa ndo ametoka kupona, anaonyesha nafuu, yeye anakimbia kwa sababu gani? Au mimi ndo nitakuwa sielewi? Lakini hapana, hata kama nina matatizo. Mbona vipi tena?
Odi. Odi ndani. Halo.
Kwangu naona adhabu kila kukicha minalia, haya yote masahibu.